Bwana asifiwe. Tusalimiane, haleluya. Haya, tuketi chini. Mungu awabariki kwa sababu ya harusi hii ya Beatrice na Steve. Tunawapenda sana na mnaona tumekuja kweli kweli kwa harusi. Mimi na wachungaji wetu hapa tuko wengi na wachungaji wageni na pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Bila shaka tuko na wageni wa kule kwetu nyumbani na wengine wa Embu na wengine wa Nakuru. Sasa ningependa katika harusi hii tusome maandiko kwenye kitabu cha Efeso, na tukishasoma hii maandiko tutaunganisha hii harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya harusi ni siku ya furaha, hatuna huzuni. Ni furaha ndiyo tusindikishe hii msichana wetu kwa furaha akienda kuolewa. Amen. Na tusindikishe huyu ndugu akienda kujiunga na sisi kikundi ya wazee hapa kanisani. Amen. Lakini kabla watu hawajaoana ni vizuri kuwashauri, ama sio vizuri? Na wakishauriwa na sisi tushauriwe hapo. Na hiyo ningependa kufanya. Nisome Efeso 5 kuanzia verse 22 kuendelea hapo mbele, na nikishamaliza kusoma hiyo maandiko na kutafsiri kidogo, tutawashikanisha kabla ya saa 7 ifike wawe wamekuwa mtu na mkewe. Amen. Na Steve, umeona siku huwa inafika, imefika hii. Muhiki ndiye yule, mambo imefika. Unajua ulikuwa unaona kama iko miaka 10 ijayo, ni sasa. Na tumefurahi sana kwa sababu yenu wawili kwa kutimisha promise yenu ya kwamba mtafanya harusi. Na tuko tayari sasa kuwaunganisha kwa neema ya Bwana. So Efeso 5:22, nitaomba ndio niweze kuongea maneno haya. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaposoma maneno haya asubuhi ya leo, naomba ikawe na meaning kwa masikio ya wale wanaonisikia, ikawe na ufahamu kwenye bibi harusi na bwana harusi wa leo, ambaye umewatayarisha miaka nyingi kwa sababu ya siku kama hii. Na ninaomba ya kwamba hii harusi yao itadumu, ya kwamba shaitani hataingilia, na ya kwamba watakuwa nakumbuka maneno hayo kwenye akili zao na nia zao kila siku katika maisha yao, ili wawe na nyumba mzuri yenye furaha na wazae watoto wazuri watakao kupendeza. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mashauri imeanza na kushauri kina mama. Wale wasomaji wa Biblia mnajua mahali popote kuna ushauri wa ndoa. Ni nani anashauriwa kwanza? Ni mama. Maana mama akiwa mzuri, ndoa itakuwa mzuri. Mama akisema imeisha, imeisha. Na kwa hivyo wanawake ndio wanashauriwa kwanza, hata hapa kwenye mabarua ya Paulo kwa kanisa la Efeso, na pia kwenye First Peter chapter 3 ni mama anashauriwa kwanza, alafu mzee anashauriwa baadaye. Na hiyo maandiko ya First Peter chapter 3 inatisha ya kwamba mama anashauriwa verses 5 na mzee verse 1. So ni kusema mama ndio wamebeba mzigo. Hiyo First Peter chapter 3 ukiangalia mama ni verse 1, 2, 3, 4, 5. Mzee verse 6. Kinaisha. Is it verse 6 or verse 7? Verse 7. Unaona mwanaume ni verse 1, wanawake ni verse 6. So wamama ndiye mumebeba mzigo wa ndoa. Kama unaona madam karibu na wewe, mwambie nyinyi ndio mumebebeshwa ndoa yote. Imagine mzee anashauriwa na kavasi kamoja na mama 6. Ni kusema wadada wakiamua wameolewa, wameolewa. Na wakiamua hakuna, hakuna. So inaanza na kusema enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Ni kitu gani kinafanya ndoa nyingi zikwishe, zikose kusimama? Ni kwa sababu ya mama kushindwa na kutii mume wake. Na ni kitu gani kinafanya kina mama washindwe kutii wanaume? Labda sometimes ni mama anaona ni mwerevu kuliko mzee, ama mama iko na pesa nyingi kuliko bwana yake, Ama mama iko na watu wao wanamsaidia sana kuliko vile bwana yake alivyo, na kwa hivyo anaona kutii ni kukosewa heshima, anakataa. Na mama akikataa kutii, hakuna ndoa hapo. Ndoa inasimama kwa gamu, yaani ile gamu inashikanisha harusi, ile gamu inashikanisha ndoa kama hii tunafanya leo. Ni mwanamke kutii. Mwanamke akikosa kutii, gamu inaisha. Dada wetu Beatrice, unasikia hiyo maneno watu kwenu wanakuitanga wahita. Sasa Beatrice, wakati Mungu aliumba wanawake hakuweka kutii ndani yao, ni sheria aliwawekea. Ukiona Mungu mahali anasema msifanye hii, ni kwa sababu ndani yenu hamuna kitu ya kuzuia, ndiye anaweka sheria ndio msifanye hiyo. Kwa hivyo wakati Mungu aliumba wamama hakuweka ndani yao kutii. So hata ndani ya Beatrice hakuna kutii, ni yeye ataamua kufanya vile Biblia inasema, amtii mume wake. Na kuna ndoa ambao wanawake wanataka mzee atii. Of course sometimes ni kwa sababu mzee pengine hana kazi na mama iko na kazi. Sasa mama anataka mzee atii, hiyo ndoa lazima ifujike. Hakuna mahali inasema mwanaume atii, inasema mama atii. Mwanaume amepewa advice tofauti. So mambo ya kutii mwanaume ni ya mama, na ni kuamua, anaamua kutii, maana hakuwekwa ndani yake. Hauwezi kusema baba, naomba niweze kutii mume wangu. Hii ni of the will, ni will ya mama, kupenda kwa mama, anakubali mimi nitatii. Verse 23 inasema, mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Hiyo peke yake inatujulisha ya kwamba Beatrice amepata kichwa. Kupata kichwa ni kusema Beatrice umepata macho, umepata mdomo, umepata masikio na akili. Hiyo ndio kichwa, hiyo ndio mwanaume analeta kwa ndoa. Mwanaume naye mwanamke naye analeta kwa ndoa mwili, lakini baba analeta kichwa. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba mwanamke wakati anawashana na bwana yake, anawashana na kichwa, na ndio maisha inakuwa si mazuri kwa mwanamke bila kichwa. Na kichwa ni kusema kuna mambo Mungu hawezi kuambia mwanamke peke yake, anahitaji kuambia na kichwa chake. So ndio shetani amekibisana kuhakikisha ya kwamba wanawake wote ni masingle mother, ndio Mungu ashindwe kuongea na kina mama. Maana mimi ndio nisikie Mungu anaongea, lazima nisikie na masikio. Na kwa hivyo mwanamke anapewa kichwa na Mungu ndio aweze kusikia Mungu, aweze kuona Mungu, aweze kufikiria mambo ya Mungu. Kwa hivyo wakati mama anaondolewa, kichwa kinaondoka, ni kusema huyo mwanamke sasa atapata shida nyingi duniani na shetani atampiga sana, maana kichwa hakiko. Kwa hivyo sasa, Beatrice, umepata kichwa, ukilinde kisiende, ulinde kichwa. Na ukilinda kichwa umelinda hizo vitu zote nimetaja. Na mtu hapigani na kichwa yake, kwa sababu kikiondoka hauwezi kuona njia tena. Kwa hivyo usipigana na mume wako, hata kama siku hizi kuna ile inaitwa equality rights, ya kwamba wadada na wadugu ni equal. Lakini kwa kanisa tunapofika kwa Biblia bado inatuambia wamama watii waume zao ndio ndoa zisimame, na vile vile wanaume wanashauriwa zao. Na kwa hivyo Biblia inasema kama kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kanisa ikikosa kusikiliza kichwa, huwa inaenda kwa giza, haioni, haisikii, haifikirii. Inazaa kitu kinaitwa cult, C-U-L-T. Watu wanafanya vitu vibaya sana, havija kuonekana, maana kichwa ya kanisa hiyo kimekatwa, ambaye ni Kristo. So the same, mwanamke akijidisconnect na kichwa, mambo yale itatendeka kwa maisha yake si mazuri, ni ya machozi.
Na ndiposa hii vita sasa ya kujaza Kenya na single mothers. Hata nchi hizi zingine ukienda single mothers ni wengi sana. Watu wengi unakuta ya kwamba hakuna baba, hawakai na mama. Na ni kwa sababu shetani anajua mwanamke akipewa kichwa atafanya kazi isiyo ya kawaida duniani. Na kwa hivyo shetani anajaribu kuwaondolea kichwa. Kwa hivyo ile vita wanawake wako naye kubwa ni kuhakikisha kichwa yao ile Mungu aliwapea haiondoki. Vita kubwa ya Beatrice ni kuhakikisha hii kichwa haitaondoka. Na ndio isiondoke, kuitii peke yake. Obedience. Mstari wa 24 unasema, lakini kama vile kanisa ilimtii hivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kwa hivyo imerudiwa kurudiwa kurudiwa ya kwamba ndoa ni mwanamke kutii bwana yake. Hakuna mahali inasema ndoa ni kuchekesha mzee. Ndoa inasema ni kutii, ni kutii, ni kutii. Kwa hivyo hii kitu ndio imepiganwa naye duniani. Wasichana wengi hawakufundishwa kutii wanaume. Kwa hivyo akiolewa anapigana na mzee, anabishana, anafanya nini? Anapigana na mdomo, anapigana na mwili, mpaka sasa ndoa imekosa meaning. Ili ndoa iwe tamu ni mwanamke kutii. Ndoa inakuwa very sweet, lakini mwanamke akiamua hata tii tena, ndio shida ya ndoa na ushungu wa ndoa unaanza. Na ndiposa Biblia inasema hata kanisa likiwasha kutii Kristo, taste yake inaondoka, haina ladha tena, ladha yake inaharibika. Na Biblia inasema wanawake watii waume zao katika kila jambo, sio jambo moja, ni everything, katika kila jambo. Na sometimes hii submission inaleta shida sana kwa wanawake waliosoma, kwa sababu kisomo naye inakupatia madaraka na nguvu na uwezo. Na kwa hivyo ukioa mwanamke amesoma sana, isipokuwa awe anaogopa Mungu, hii inamshinda sana kutii. Na pengine wanawake wengine wamesoma sana, wanaolewa na mzee hajasoma. Sasa mtu literate, kutii illiterate. Nasema no, never, si mimi. Na the same mwanamke aliye na pesa kutii mwanaume ambaye hana pesa, na inakuwa balaa, inakuwa vita vile vile. Lakini gam na utamu wa ndoa ni wakati mwanamke mzima amepita miaka 18 anaamua nitatii mwanaume. Hiyo ndio utamu wa ndoa, na hakuna utamu dunia hii unafananishwa na hiyo. Amen. Amen. Hata hii tu msichana unasikia Beatrice tukiitwa mpango wa kando, tushungwa. Kile kitu tunafanya wanaume ndio mwanaume atoke kwake ni kumtii mwanaume, kana mtii 100%. Akisema kitu yes sir. Hii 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 hii. Mpaka mzee anaona hey, ni hapa. Kanatumia hiyo kama trick, kashike mtu na vitu vyake. Lakini akikwisha pesa atagundua hapo ni ku practice, kalikuwa kana practice kutii, sio original. So wanawake wale wanadanganya mwanaume atoke kwake, ni hiyo wanalete, wanamuonesha ninakutii sana, hii chochote ukisema nitafanya. Sasa mwanaume anatoka kwake, maana tena kwake pengine kuna mashindano, kuna kubishana. Pengine ukifika kutoka, mzee akifika kutoka nyumbani unamuuliza maswali kama 2 hours, ukitosheka ndio unampa chakula. Bitiredi. Tunaomba tukuje kwa wanaume. Na kwa hivyo dada, usifanye nini? Usipee Steve ile wanaitaga lecture. Ati akikuja jioni unampa lecture ya tabia, mienendo, kufika nyumbani mapema, akili. Ukimtii utaona vile atakuwa mzuri. Nguvu ya kike ni kutii kiume, hiyo mwanaume atakuwa vile anataka. Lakini mwanamke ambaye hatii mumewe hana nguvu kwa ndoa. Nguvu ya mwanamke ni kutii. Hata wanaume hao unaona wafalme, hata wale mapresident, utakuta wako na mke, Na huyo mke naye kile kinafanya akae na rais ni kutii. Akimtii anaweza rais akimwambia kuja ukule, rais asemangi nani amekwambia umesoma katiba gani? Hapana, anakuja kukula. Maana naye huyo mwanamke anamtii. So the power of females of a man and a man's life is submission. Na ndio it's very expensive today to find submission. Wanawake wamesubmit, wamebaki kule kijiji. Na ndiposa kijiji ndoa zile zinavunjika ni chache sana. Niliona wamefanya utafiti Kenya, wakasema ndoa za town zinavunjika 40%. Ndoa za kijiji zinavunjika 6%. Kwa hivyo kule kijiji bado wanawake hawana haja ya kupigana na wanaume, lakini town ni jicho kwa jicho, maana kila mtu anadhukuma. Lakini tunakutakia mema. Beatrice ni mwanamke mzuri, hata sahau kutii. Na sio kisomo tu ya shule inafanya wanawake washindwe kutii. Hata wanawake wengine wanakosa kutii kwa sababu ya kuwa na roho mwingi. Akijazwa roho mwingi sana, kwanza aone ameponya watu, ai mzee kuisha. Mzee mama anakuwa prayer center, anaifanya nyumbani inakuwa prayer center. Hawezi kupatikana tena. Mkifika kwa nyumba unasikia ameanza kusema, unajua sasa hakuna sapa. Mama ameshikwa na roho. Anything can happen inyime mwanamke submission. Hata roho mwingi, madaraka ya kanisa. Unajua sasa kama Beatrice amezoea kuambia watu simameni, kaeni chini, fungeni macho. Sasa kumleta kwa nyumba umfundishe kutii inaleta shida, maana amezoea watu kutii, sio yeye kutii. So Mungu ni mwema. So wacha tuangalie wanaume, verse 25. Wanaume wanaambiwa, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Power ya mwanamume katika ndoa ni kumpenda mke wake. Vile mwanamke power yake ni kutii, mwanaume nguvu zake na madaraka yake ni kupenda. Kuna kitu wanawake hawaelewi, mpaka wale wazee hawaelewi kupendwa na mwanaume. Akipendwa na mwanaume anachanganyikiwa, na ndiposa wanavuja ndoa wakiona mwanaume mwingine anawapenda. Love is the power of a man, of a woman. Si unasikianga hata ulisikia mwanamke polisi wa jela amechanganywa na mfungwa mpaka amemfungulia. Kuchanganywa na mfungwa, unajua ni nini? Love. Mfungwa anamwambia, wa nikikuona nakuisha, msikie mwili hakuna. Akamfungulia, amefungwa maisha. Hii kama kuna kitu wanawake hawataelewa mpaka tuondoke dunia, ni wakati mwanaume anawapenda. Na ndiposa tutakuapisha ya kwamba hautapenda mwingine, maana ukipenda mwingine atashindwa kusema no. Love kwa wanawake ni dawa ambaye ilitoka mbinguni na bado haijamaliza potency yake, bado ni kali. Wadada wakikunywa inawachanganya. Na kwa hivyo Biblia inasema mwanaume ni love, mwanamke ni kutii. Zote ni ngumu kwa sababu wakati mwanaume aliumbwa na Mungu, Mungu hakuweka kumpenda mwanamke ndani yake. Sisi kila Mungu alipenda weka ndani yetu ni kupenda vitu kama wanyama, miti. Nakumbuka Adamu alikuwa peke yake kwa shamba. Aliambiwa atunze shamba, atunze twiga, dofu, nguruwe, vitu vingine, vitu vingi vilikuwa kule kwa shamba la Eden. Hii jamaa akaanza kuzitunza. Kwa hivyo hakuwekwa upendo wa madam. Wakati aliumbiwa madam, aliambiwa umpende mke wako. You must love your wife. Kwa sababu hakuwekwa love ya wife. Na kwa hivyo ile zawadi wanaume wanaweza kupea wake zao ni kuwapenda. That is the greatest gift you can give to your wife. Unaweza kumnyima pesa, unaweza kumnyima kila kitu, lakini ukimpa upendo ataishi. Na wanawake wengi wametoka kwa ndoa, si pesa zilifanya watoke, ni upendo. Hawakupendwa. Na juzi nimeona mama ameolewa, alikuwa kwangu kwa nyumba, akaniambia habari ya harusi yake. Nikamuuliza hiyo ilikuwa miaka kama ngapi?
Akaniambia last year. Na unajua ako na miaka ngapi? 83. Aliolewa akiwa 82. 82. Nikamuuliza unaolewa ukiwa na 82? Akasema this man loves me. Imagine mwanamke wa miaka 82 bado anachanganywa na upendo mpaka anafanya harusi na anaiba akiwa amevaa hizi neti. La, upendo ndio nguvu ambaye Mungu alipea wanaume ambaye itashinda mwanamke wowote duniani. Love ni kitu cha kipekee. Na hiyo ndio sasa wanaume wamekosa. Sasa wanaishi kwa harusi ni kana kwamba mwanamke ni TV. Unajua vile TV iko mzuri. Ukiambia channel 1 inaweka 1 2. Acha nichukue karimoti yenyewe niwashe nikitaba hii. Ukifinya 1 kanaleta 1 2 2. Sasa naye mama ukifinya 1 analeta 7. Ukifinya 2 analeta 20. Sasa ni kusema hii si TV, ni mwanadamu. Ile upendo tunapenda naye ng'ombe, tusipende naye hiyo. Hiyo ni mwanamke. Na kumpenda ni nini? Kumpenda watu wale wote wako hapa wanaume, njia moja ya kuonyesha mke wako unampenda ni kumsikiliza. Wanawake wengi wanadharau ndoa yao, maana hakuna mtu wa kuwasikiliza. Na yule anafaa kuwasikiliza amekaa kama Steve, anawaambia wako na utoto. Shida yako ukiongea unaongeanga kama mtoto. Mama ukimwambia hivyo, sasa anaona love imeisha. Na kumuuliza maswali mengi kama ya nilikupatia shilingi 1000, sheji ilikuwa ngapi? Nakwambia ilikuwa 100, lete. Ukienda njia hiyo, unauliza mama maswali mengi, unamfanya kabebi. Bas hapo ndipo ndoa huwa inaanza kusukasukwa. Lazima uheshimu mke wako. Maamuzi yale ameamua uyakubali, lakini ukiyapinga na kuyadunisha, interpretation inayoenda kwa mke wako, he hates me, he doesn't like me. Kwa hivyo kama mtu anapenda mke wake, lazima amsikilize na lazima ape heshima maamuzi ya mkewe, asimudharau. So lazima ukitaka ndoa mzuri ufurahi miaka yote, Steve, lazima ujue kupenda mwanamke ni nini. Wanawake wanasema unawapenda ukifanya nini. Nilisikia mwanaume akisema, huyu mwanamke mimi simuelewi. Nimemnunulia Mercedes, nimemnunulia Toyota ya kwenda shamba, pickup, nimemnunulia nyumba, nimemnunulia nguo zote, hata huwa anampeleka anamwambia aende ng'ambo akanunue nguo akuje, na sasa amesema anataka kwenda. Lakini nilipoongea na madam aliniambia leo mundu na ndarakwenda leo uraikare ki gwake. Mtu na hakutaki unafanya. Kwa hivyo hizi vitu zote Mercedes na nini, mwanaume alikuwa na interpret equals I love you. Naye mwanamke hakutafsiri hivyo. Sio Mercedes alikuwa anataka, ni yeye alikuwa anataka. So waume wapendeni wake zenu. Na Biblia inasema tuwapende na level gani? Level ya upendo ifike wapi? Kama Kristo alivyopenda kanisa. Wakati Kristo alipenda kanisa alifanya nini? Alisulubishwa. Kwa hivyo you can sulubishwa because of her. Na kuna wanaume ambaye hawawezi kusulubishwa kwa sababu ya madamu. Na Biblia inasema umpende kwa level ya kwamba you can die for her. Wa, wa, wa. Hata hapa kwa hii hall sasa kukitokea kitu tusikie boom, wanawake wote tutawawasha nyuma, tutakuwa zote nje. Tukitaka kujua ni nini hiyo. We can't die for them. Lakini Biblia inasema upendo ufike level you can die for them. Unaweza kukufa. Maana Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa. That is the level. Na Biblia inasema akajitoa kwa ajili yake. Akatoka heaven, mastarehe yote akawasha, akakuja hapa duniani, akateseka na sisi, akauliwa kama mwanadamu wa kawaida. Hiyo yote ilikuwa upendo. Hata hivyo ndivyo mwanaume anatakikana ajitoe kwa ajili. Kama wanaume wa Kenya wangekuwa hivyo, hakuna ndoa ingevunjika. Lakini sasa mwanaume anaambianga mke wake, wewe unaonaga kama mimi ni mashini ya kutengeneza pesa. Unafikiria pesa zinatolewa kwa miti. Mwanamke yote amepita miaka 18 anajua pesa hazipatikani kwa miti.
Lakini wanaume wanaambia wanawake, unafikiria zinapatikana kwa miti. Alafu wakati unalala, uuliza wanawake hao wengi wameolewa hapa. Mzee akilala, unajua mzee akilala ni kama amekufa. Wewe Beatrice utaona akilala, hata ukifanya hivi amekufa kidogo. Wazee wakilala wakati wamekufa, ndio mama anaenda kwa mfuko ya koti, anaona pesa mahali zimelala. Hey, na akanidanganya. Hata kuna madam aliniambia, pastor, bwana yangu ananiambianga hana pesa. Jana nilienda kwa koti yake nikaona ako na 30,000 ziko kwa koti. Nikishukua kuna makosa na sisi ni mwili mmoja. Sasa ningemwambiaje? Si akichukua ameiba. Sasa unaona, hiyo ni kusema ya kwamba wakati unaambia mke wako mauongo ni thibitisho ya kwamba you don't love her. Kulingana na yeye, kulingana na wewe, wanawake lazima tuwadanganye. Lakini kulingana na wanawake, ukinidanganya haunipendi tena. So Biblia inasema alijitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha na maji katika neno. Isipokuwa ni vile Yesu alijitoa kwa ajili yetu, hawezi kututakasa, tungekuwa very dirty. Hawezi kutusafisha, tungekuwa kwa dhambi zetu. Lakini ndio atusafishe na maji katika neno, alijitoa. Kwa hivyo ndio naye mke wako awe safi, ametakaswa, awe safi na moyo mzuri, mpaka ukikaa kwa nyumba unasikia mke wako akiimba nyimbo jikoni, akiibia vyombo, akiziosha. Lazima umpende. Upendo ndio tu unafanya wanawake waibe nyumbani. Ukisikia mwanamke anaiba kwake kwa nyumba, amependwa. Ukisikia kumenyamaza, ni hiyo maneno nimekuambia hapo mbele. Na wale wazee wako hapo wanajua hivyo. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala mawaa. Unasikia mwanamke ukikosa kumpenda anaweza kuwa na mikujo, mikujo nyingi mpaka hapa kwa mdomo inaanza kutoka, ingine ni kama mdomo inataka kuwa mrefu. Hiyo mikujo nyingi kwa wanawake ni kushukiwa tu. Mwanamke akipendwa anakuanga smooth, hata hana haja ya kutumia vitu nyingi. Upendo ndio umaliza kunyanzi. Kunyanzi ni mikujo, mikujo, kunyanzi. Wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Akose maspoti kwa sababu anapendwa. Hivyo hivyo imewapasa wanaume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Vile unapenda mwili wako, unautunza. Hapa town ninaona hapa Ngara kuna wanaume wanapenda miili yao sana pale Ngara. Naona wakikula kichwa na supu. Hata anawekewa akiwa town, anakuja akifika anaambiwa, oh, ile kichwa yako hii, anatolewa. Na hauoni akibebea mkewe. Aha. Sasa wakitokea kwa harusi kama hii, unaona mzee ametendera. Unajua kutendera? Unaona mzee ni smooth, anakaa kama anaoshwa na vitu vya hali ya juu sana. Naye mama ameparara, hata akijipaka mafuta haishiki. Maana naye mama anakula kidheri. Ndio mzee sasa akifika kwa nyumba anaanza kusema hiyo kidheri haijakarangwa vizuri. Kuja hapa, nani aliweka hii chumvi? Mimi nawaambianga chumvi hamjuangi kuweka. Ukisikia mzee anaongea hivyo, amekula tauni kichwa na supu. Sasa afika nyumbani amekuta kidheri na viazi. Ndio anasema hawajui kuzikaranga. Sasa wewe upende mke wako kama unakula kichwa mahali, unamuita unamwambia, madam, tukutane Ngara. Kuna kakishwa nilisema kawekwe hapo, mnakula nyote wawili. Steve, unisikilize vizuri. Inaitwa ndoa. Hatutaki tukuona miaka miwili ijayo umenona na mama amekonda, uko na suti mpya, mama amevaa ya mafiriri na imewekwa kiraka nyuma. It's very bad. Yeah. Upende mke wako kama mwili wako mwenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Ukitaka kujua wanaume wale wanajipenda wenyewe, angalia vile wameweka wake zao. They are not ashamed of their wives. Hawaipiki wake zao. Hawafanyiwi kelele mbele za watu, mbele za watoto. Hata wewe mwenyewe haufanyi kelele nyumbani. Hiyo ni upendo. Kwa hivyo upendo number one, mwanaume kupenda mkewe ni sikio. Wanawake upendo inaingilianga sikio. Sisi wanaume upendo haingilii sikio, inaingilia macho. Ndiposa unaona wadada wanajua kujidebesa sana sana, maana Wanajua nao wale wanawaangalia upendo inaingilia kwa macho. Na diposa muhiki ndio amejidecorate, wewe hakuna kitu umefanya, ni suti tu umevaa. Yule amevaa hivi kwa sababu anajua upendo unaingilia wapi? Macho. Kwa hivyo bibi harusi lazima ashunge macho yako. Sio akienda nyumbani anavaa manguo inakaa kama ametoka forest hivi karibuni. Madam ukifika kwa nyumba please, hapana unaona vile uko mrembo, hapana badilisha, unavaa vitu vinakaa kupigwa. Hata mtu akikuangalia anaona black and grey. So upendo wa mwanaume huingilia kwa macho, wa wanawake huingilia kwa masikio. Na kwa hivyo ni kumaanisha utunze, unamwambia nini? Number 1, umusikilize. Number 2, utunze. Unamwambia nini? Inaingilia kwa masikio yake. Hiyo ndio kupenda mke wako. Mke hupendwa kwa majina yale anaitwa. Jifundishe kuita mke wako majina mazuri ambaye inafanya asikie ameheshimika. Sio unakuja hapo tunasikia business, business. Utafute maneno mazuri ndugu yangu. Amen. Maana hakuna mtu anayeshukia mwili wake popote. Hiyo ni verse 29. Bali huulisha na kuutunza kama Kristo nao alivyolitendea kanisa. Kwa sababu sisi ni viungo vya mwili wake. So ni nani anaambiwa atunze mwingine? Wewe ndio unatunza madamu. So sasa kama Kristo vile alitunza, kutunza ni ujue mwanamke ndio awe mrembo hivyo, ina cost pesa ngapi? Kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Na ukikaa kaa atakwambia maternity dress ina cost pesa ngapi? Usimwambie maneno mengi kama vile mimi niliambia wangu. Wangu aliniambia maternity dress, nikamwambia skati unakata tu kidogo na kuwa kubwa. Sikuwa najua ya kwamba kuna nguo kama hizo. Kutunza ni kumwangalia na usione kama she is too expensive. Wanawake kama hawajatengeneza nywele hawasikiangi amani. So utajua vile inatengenezwa, na hiyo ni majukumu ya mwanaume kutunza mkewe. Kuona anakula vizuri, asikule vibaya tena akuletee watoto ambaye shingo haishiki. Unasikia ndugu yangu? Ya, anakula vizuri ndio akizaa mtoto, kama mtoto kanashaka tu asubuhi na kamezaliwa saa hiyo. Sio anazaa mtoto unasema hata shingo inashikiliwa na mabati hivi ndio ikae hivi. Mlisha vizuri. Ununue vitu vizuri. Kwa hivyo hapana nunua vitu vizuri town na baya nyumbani. Unamtunza kama mwili wako. Sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwasha baba yake na mama yake. Kwa sababu ya kufanya hiyo kazi yote lazima uashe baba na mama. Na hiyo ndio tunaenda kufanya sasa. Uashe baba na mama, uambatane na mke wako na mtakuwa mwili mmoja. Mbona haisemi kwa sababu hiyo madamu atawasha baba na mama, inasema wewe. Kwa sababu yule tayari ukiona amevaa zile nguo, aliambia baba yake na mama yake kwa heri. Wewe ndio hatuna shua kama utawasha. Ndio lazima tukusomee neno, utawasha baba na mama. Usiharibu ndoa kwa sababu ya familia yenu. Tulikuwa tunaalika ndugu anakuja kwa nyumba yetu. Alafu nikikuja jioni ananiambia sijapewa chakula. Naangaliwa kama picha. Nawaka moto kama ya kiberiti. Nikasahau imeandikwa mtu atawasha nini? Baba na mama, ni kusema family. Uambie family sasa nimepata mtu, niko mwili mmoja. Ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Summary 33 inasema kila mtu apende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Ile love unajipenda naye, ukishunwa hauwezi kutaka. Hauwezi kutaka kusikia uchungu. Hata your wife usitaki asikie uchungu. Kwa hivyo kulingana na verse 33 hakuna kupiga bibi. Ni kweli ama si kweli? Wacha nikuulize Steve, unaweza kujigonga ngumi mzuri saa hii hapa? Ugonge so hauwezi. Basi na yule hapana gonga. Hii yangu nimeoa miaka 35, sijawahi hata kumshuna hivi. Na wewe iga mimi baba yako ya kiroho, ufanye hivyo hivyo. Tunze mke wako.
Na wale wazee wako hapa, kama unapiganga bibi uache kuanzia leo, maana imeandikwa upende mke wako kama nafsi yako, na nafsi ndio inasikianga uchungu. Kama unaweza kupiga mke wako makofi mawili, na wewe ita kijana ya stage akutandike ngapi? Maana hivyo ndivyo usikie vile inakwenda. Lazima upende mke wako kama nafsi yako mwenyewe. Na Biblia inasema naye mwanamke asikose kumstahi mume wake. Hiyo ni kusema kila siku upraise. Reverence ndio inaitwa kumstahi. Revere. Reverend inatokanga hapo kwa revere. Husband ndio reverend yako. Reference your husband. Reference ndio iko na referend. Na kwa hivyo mume wako umchukue kama referend yako vile unamchukua. Wanawake wengine hapa Nairobi wanatupenda sisi wahubiri kuliko waume zao. Kwa hivyo ndoa zao zinaharibika. Lazima ujue referend number 1 ni your husband. Referend number 2 ni meme. Ona. Na maneno ninataka kumalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme ya kwamba madam, hapana ongea vibaya juu ya mzee wako, hata ukiona ni mbaya, tunafanana. Sisi tulitolewa kwa mchanga. Hata wacha nikwambie Beatrice, mahali huyu atakuwa analala kwa kitanda, ukiangalia utaona kama kuna mchanga. Ni ule unata hali tutili au inapata ushafu shuka pande moja, pande yake inakuwa na mchanga, yako hakuna. Maana wewe hukutolewa kwa mchanga, ulitolewa kwa ubafu, refined material. Sisi ndio tuko na problem. Na kwa hivyo kuelewa ni kuelewa ya kwamba socks zetu tukifaa, mimi sijui zinatoanga uchafu wapi na zinatoanga wapi, na tuko na viatu na tumevaa vizuri, lakini ukitoa socks unasikia watu wote wakisema we ni nini hiyo? Na mama akitoa socks haifanyangi hivi. Sisi tulitolewa kwa mchanga. Kwa hivyo madamu, sasa karibu kwenye ulimwengu wa kukaa na mwanaume kwa nyumba, uone mambo haya na still usimame imara na useme I love my husband. Usiharibie yeye sifa, uwe na reverence. Hiyo tumesoma mstari wa mwisho. Reverence ni kusema anapata sifa zako. Usimuite buri. Na kuna mwanamke mwingine aliita bwana yake my fellow wife. Akasema ni wanawake wawili wako kwa nyumba na ni mzee. Wewe umfanye nini? Umustahi. Hiyo ni kusema ya kwamba umupe heshima ambaye anastahili, na wewe upe mke wake heshima. Ndoa yenu itadumu milele na milele. Amen. Tumesoma kwa sababu hiyo mtu atamwacha nini? Baba na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hiyo ndio kazi sasa tunataka kufanya kwa ajili ya kijana Steve, aweze kupata mke. Na sasa kuna process tutafuata kidogo. Kuna watu wachache wataongea juu yenu na nyinyi wenyewe mtatuongelesha, alafu kisha baadaye tuwashikanishe. Bwana asifiwe. Wacha nituombee hiyo neno. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya hilo neno nimesoma hapa kwa dakika hizo zote karibu 40. Bariki watu wako na hili neno wawe wanakumbuka maisha yao yote ati niliwasomea. Ndio wakati harusi hii tunaishikanisha. Utukuzwe Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Leo ni siku ya shangwe kubwa na furaha haina mpaka. Nimefika siku iliyoahidiwa, baraka kwangu zimemiminika. Safari imekuwa ndefu sana, maombi na imani zimeniongoza. Leo naona matunda ya subira, mahari ya mbingu imenishangilia. Leo naoleka, watu wakuja kushuhudia. Ndoa ni agano na Mungu mwenye huruma. Nyimbo na dansi watakuja katika gala. Siku.
Shahidi karibu, fungua mioyo, jaza na furaha. Tumpe Mungu sifa kwa yote, kwa kuwa ametimiza ahadi zake kweli. Leo naoleka, watu wakuja kushuhudia. Ndoa ni agano na Mungu mwenye huruma. Nyimbo na dansi watakuja katika gala. Siku ya baraka imevuka mipaka.
I don't promise skies without rain or a life untouched by pain, but I promise to stand through the storm, to hold you when the night feels long. I won't be perfect, but I'll be true. And every day
The wedding was very fantastic.
just
And it was very, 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 yeah. It was an occasion that God graced. The Lord shall fight their battles. And it's going to be very, very, very well with them.
Thank you.
So they should be encouraged. They should soldier on. The way they have been seeking the Lord, they should proceed seeking the Lord in the same condition. And the Lord shall do them exploits.
Amen.
Thank you, sir.
Na waendelee kuita Mungu kwa sababu boma mzuri inajengwa na watu wakiwa pamoja. Mungu wasaidie na walinde na wabariki kwa kila jambo ili wawe na maisha mazuri, na Mungu afungulie mipaka ya utajiri na mambo mengi yote. Mimi nawatakia mema, maisha mazuri, wakae vizuri mpaka tukiwa kule kwetu Embu, tuwe tunafurahi na watoto wetu.
Thank you.
In Jesus' name.
Amen.
And years have carved their lines within. I'll still be reaching for.